Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, tunafahamu yamebaki masaa machache kuelekea kwenye hili pambano ambalo kila mmoja analisubiria, pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Patrick Allotey kutoka pale nchini Ghana. Pambano hili lina ubingwa wa WBO Africa ambapo Hassan Mwakinyo amepata nafasi ya kuweza kulitetea taji hili kwa sababu analo na alilipata Januari mwaka huu pale visiwani Zanzibar baada ya kumchapa bondia kutoka nchini Ghana Elvis Ahog. Yes, sasa kuelekea kwenye hili pambano watu wengi wameweza kumtakia kila laheri Hassan Mwakinyo. Moja kati ya watu ambao wamemtakia kila laheri ni bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Abdalla Paz wa Paz alimaarufu kama DULLA MBABE. Yeye pia ni moja kati ya watu ambao wamemtakia kila laheri Hassan Mwakinyo na akaposti picha akiwa yeye amekaa kwenye ofisi fulani, kwa upande wa pili yuko Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo hawa watu wanaonekana kama wana mahusiano mazuri hivi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, DULLA MBABE ameandika anasema utaifa kwanza, akaweka kwenye mabano akasema uzalendo kwanza. Kesho Tanzania inaenda kutetea mkanda wake wa WBO middleweight, mgeni akishindwa tunashinda Tanzania, na mgeni akishinda tumeshindwa Tanzania. Nakutakia kila laheri Hassan Mwakinyo pamoja na mabondia wote watakaowakilisha Tanzania siku ya kesho. Afile munu asigale munu. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika DULLA MBABE kuelekea kwenye hili pambano akimtakia kila laheri Hassan Mwakinyo. Sasa hii inakukumbusha tu kwamba Abdalla Paz wa Paz almaarufu kama DULLA MBABE na Hassan Mwakinyo, hawa watu wako vizuri hususan kwenye mahusiano. Kila mmoja tuweza kusikia akimzungumzia mwenzie kwa uzuri. DULLA MBABE anasema Hassan Mwakinyo mdogo wake na anaamini ya kwamba yeye ndio alimfunza vitu vingi, lakini pia anaamini kwenye uwezo aliokuwa nao Hassan Mwakinyo. Lakini pia tulimsikia Hassan Mwakinyo naye akiweka wazi kusema kwamba DULLA MBABE ni moja kati ya mabondia ambao walikuwa wanafanya vizuri miaka ya nyuma, ilimfanya yeye atoke Tanga afunge safari mpaka kwa DULLA MBABE kujifunza baadhi ya vitu ili aweze kusogea, na yeye akapata nafasi kubwa, hatimaye leo hii yuko hapa. Kwa hiyo kwenye interview zake nyingi sana Hassan Mwakinyo akimzungumzia DULLA MBABE lazima aseme kwamba ni mtu ambaye alimpa inspiration kuelekea kwenye kilele cha mafanikio ambayo kwa sasa tunaamini Hassan Mwakinyo pia ni moja kati ya watu ambao wamefanikiwa katika mchezo wa masumbwi. Lakini kitu kingine ambacho nikukumbushe, uhusiano uliopo kati ya Abdalla Paz wa Paz na Hassan Mwakinyo. Tunakumbuka DULLA MBABE hivi karibuni alipata nafasi ya kupanda ulingoni pale nchini Uingereza na alichezea kichapo raundi ya 4. Alipigwa KO mbaya sana na bondia Karim Simpson. Yes, nakumbuka lile pambano lilikuwa mwezi wa 3 tarehe 30 kama sikosei. Kwenye lile pambano, baada ya kumshuhudia Abdalla Paz wa Paz, wengi walizungumza vitu vingi sana vya kuweza kumlaumu, wengine wakibeza anasema kwamba uwezo wake umekwisha, wengine wanasema sasa umri umekwenda, achie vijana, wengine pia wakawa wanasema kwamba kwa sasa ni bora akastaafu. Lakini Hassan Mwakinyo alitoa naye maoni kuhusiana na hiki kichapo alichokipata DULLA MBABE. Tukaona ni jinsi gani amekuwa na upendo wa dhati kwa DULLA MBABE. Hassan Mwakinyo aliwatuliza mashabiki pamoja na Watanzania ambao wanabeza kiwango chake, akawakumbusha rekodi kubwa na mataji ambayo ameweza kuyapata DULLA MBABE akiwakilisha vizuri taifa la Tanzania. Kwa hiyo akasema kwamba sio wakati wa kuweza kumlaumu, ni mtu muhimu sana katika taifa. Kwenye mchezo wa masumbwi ametoa Tanzania sehemu moja na kupelekea sehemu nyingine, hasa kwenye maendeleo ya mchezo wa masumbwi. Kwa hiyo yeye alimpongeza kwa kuthubutu kucheza nchini Uingereza licha amepoteza, na kuwaambia watu wengine kwamba wasione kupoteza kwake basi kiwango kimeshuka, wakumbuke na mazuri ambayo ameshayafanya kwenye mchezo wa masumbwi katika kuliwakilisha taifa la Tanzania. Yes, kwa hiyo ndio hivyo, na yeye amemtakia kila laheri kwenye pambano la siku ya kesho dhidi ya bondia Patrick Allotey kwenye pambano ambalo limepewa season ya kusema Mtata Mtatuzi Season 2. Pambano hili limeandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Golden Boy, ambayo inasimamiwa na Shomari Kimbao. Huyo ndio promoter, lakini pia ni CEO wa Golden Boy. DULLA MBABE amemtakia kila laheri Hassan Mwakinyo. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media. Karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.